Karibu tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Leo tutajadili wivu una faida gani katika mahusiano na wivu una hasara gani katika mahusiano. Je, wivu ni wa muhimu katika mahusiano au wivu hauhitajiki katika mahusiano? Wengi wanaamini ya kwamba wivu lazima uwepo katika mahusiano ili mahusiano yasonge mbele, na wanaamini ya kuwa mtu asipokuwa na wivu na mwenzi wake hampendi, na ndiyo maana hamwonei wivu. Lakini maandiko yanatuambia fika ya kuwa Mungu pekee ndiyo mwenye wivu wenye maana. Wanadamu wengine hawawezi wakamudu wivu, kwani wivu kwa mwanadamu huambatana na chuki siku zote. Kwa mfano, unapomwona mwenzi wako anafurahi na mtu fulani, nawe ukajisikia vibaya, ni lazima utamchukia yule mtu. Hivyo ndivyo wivu wa mwanadamu unavyoelekezea. Huwezi ukamwonea tu wivu mwenzi wako pasipo kumchukia mtu au chanzo cha kuonea wivu. Hivyo wivu unakuwa hauna sehemu nzuri katika mahusiano. Kuna kitu kwa Kiingereza kinaitwa envy, yaani kutamani kuwa kama mtu fulani, ambacho mwanadamu akiwa nacho ni kitu cha kipekee. Wengi huita kama wivu ulio mzuri, lakini kiuhalisia sio wivu, ni tashwishi ama tamaa ya kuwa na maendeleo fulani, au kuwa na mahusiano kama mtu fulani, au kuwa na jambo zuri kama mtu fulani. Tofauti na hapo, wivu wowote katika mahusiano huambatana na chuki. Sababu za wivu kuu ni kutokumwamini mwenzi wako. Kwa hiyo unavyokuwa na mashaka na mwenzi wako, ukiona anatoka na mtu fulani, ukiona anatembea na mtu fulani, ukiona anahusiana na mtu fulani, unaanza kuogopa moyoni ya kuwa je, nitakuwa naibiwa? Je, atakuwa ananisaliti? Je, atakuwa ananichukia? Na mara nyingi wivu huambatana na tabia za mtu binafsi. Matendo unayoyatenda wewe yaliyo mabaya yanakupelekea kuhisi ya kuwa na mwenzi wako naye anaweza akafanya mambo kama hayo. Hivyo ukaanza kuumia rohoni na wivu ukaanza kujengeka, chuki ikaanza kupandikizwa, akichelewa kidogo ugomvi, akifanya hivi kidogo matatizo, umetoka wapi sasa hivi, umefanya nini sasa hivi, ulikuwa na nani, ulikuwa unazungumza na nani, ulikuwa unacheka na nani, maswali kibao, kwa sababu wewe mwenyewe ukicheka na watu hucheki kwa mema. Kama ni mwanaume ukicheka na mwanamke unacheka kwa malengo binafsi. Kwa hiyo na wewe unahisi ya kuwa mwenzi wako naye akicheka na mtu mwingine atakuwa na malengo binafsi. Hivyo wivu unajipandikiza ndani, na wivu huo hauwi mwema hata siku moja. Mwisho wa siku ni lazima utapelekea ugomvi. Kwa hiyo wivu hauna sehemu nzuri katika mahusiano. Jitahidi kadri unavyoweza kuukwepa wivu, maana mwisho wa wivu ni majanga siku zote. Hakuna maendeleo yaliyo mema. Hatumaanishi ya kuwa usiwe na wasiwasi juu ya mwenzi wako, lakini muamini, kwani kabla yako wewe alikuwa anaishi peke yake. Kabla ya kukutana na wewe alikuwa na jamii inayomzunguka. Kabla ya kuhusiana na wewe alikuwa na watu anaocheka nao. Kukutana na wewe sio mwisho wa maisha yake. Maisha yanaendelea. Kuna maisha zaidi ya wewe, kuna jamii, kuna marafiki, kuna watu anaofanya nao vitu ambavyo hawezi akafanya na wewe, aidha kwa sababu anakuheshimu au aidha amekuchukulia heshima ya juu zaidi kuliko wengine. Hivyo kuna mambo hawezi akafanya na wewe. Kwa hiyo usiumie roho unapoona mwenzi wako anatabasamu na watu wengine, anacheka na watu wengine, anafurahi na watu wengine. Kwepa kuona wivu, kwani mwisho wa siku ni lazima utazua ugomvi katika mahusiano yenu.